Na mechi zinazofuata. Umeona performance ya Fei Toto, ametoa assist mbili na bao la tatu amesababisha yeye mwenyewe kwa sababu cross yake ikamgonga ule beki wa KMC anaitwa Shomari wakati anataka kuokoa. Mwisho wa siku Nasani Chilambo akaweka mpira nyavuni.
Mm.
Kwa unaona ametoa tuzo ya mchezaji bora leo hii. Watu no, Fei Toto.
Nani Nathaniel Chilambo?
Faisal Salum.
Feitoto, okay.
Yeah, Fei Toto. Ndio maana watu wanapomzungumzia Fei Toto, wanapomzungumzia, yani wanapotaja kwamba ni moja ya viungo bora zaidi katika ligi yetu, unatakiwa usishangae. Mimi siku zote nimekuwa nikiamini Fei Toto ndio mchezaji bora zaidi, kiungo, yani kiungo mshambuliaji bora zaidi hivi sasa currently.
Mm.
Yani hayo mambo ya Aziz Ki unataja wewe sasa.
Achana na Aziz Ki, Chama.
Aziz Ki unataja wewe, yeye anakuambia
Eh.
Unataja wewe, mtazamo wangu mimi
yeye anamtaja Faisal.
Eh.
hakuna kama Fei Toto kwenye ligi ya Tanzania. Yaani anakuofa vitu vingi sana. Kuna wengine ana faida anapoenda kushambulia tu. Umeona?
Eh.
Timu imepoteza mpira ana faida, anakuabilia uwanjani. Fei Toto atashiriki kutafuta mpira, yupo. Atakufungia mabao, atatoa assist. Na kumbuka huyu alikuwa kiungo wa ulinzi enzi hizo kabla Nabi hajambadilisha. Ina maana Fei Toto ana faida kubwa sana ndani ya uwanja akiwa na klabu yake ya Azam, timu ya
Mm.
Na timu ya taifa.
taifa. Timu ya taifa ameibeba siku chache tu zilizopita. Huyu ni mchezaji bora sana. Leo assist mbili mguuni mwake. Anaona wenzake wanakimbia katika njia sahihi, anaweka mpira na utuma tu mpira nenda pale. Na wenzake bila ajizi. Idi Nado anafunga bao la kwanza, kama haitoshi anatoa assist ya bao la pili vile vile. Kwa unamwona huyu ni mchezaji ambaye amepevuka. Yaani kwa kiwango alichonacho hivi sasa Fei Toto, amini unamchomoa pale Azam pap, mpeleke Al Ahly Sporting Club.
Mm.
Anaanza pale timu yoyote Afrika,
Mwayombo.
Al Ahly, Al Ahly.
Fei Toto. Timu yoyote Afrika hivi sasa inatamani kuwa na mtu kama Fei Toto, nakwambia.
Eh.
Mwayombo.
Naam.
Kwani kwa kipigo cha KMC ni kitu ambacho kinakushangaza?